Hujambo na karibu katika kusikiliza Kesha la Asubuhi. Na leo ni Machi 17 na kichwa cha somo kinasema mwanadamu wakala huru wa maadili. Fungu ni katika Yohana 7 fungu la 17, nalo limeandikwa, mtu akipenda kuyatenda mapenzi yake atajua habari ya yale mafunzo kwamba yatoka kwa Mungu au kwamba mimi nanena kwa nafsi yangu tu. Baba yetu, asante kwa wasaa huu. Muda huu tunapojifunza neno lako, fungua akili zetu, tusaidie tuelewe. Tunaomba uweze ukatutia nguvu katika jina lako Yesu Kristo. Amina. Mwanadamu aliumbwa akiwa wakala huru wa maadili. Kama wakazi wa sayari zingine katika ulimwengu, sharti apitishwe kwenye jaribio la utii. Lakini kamwe hafikishwi katika hatua ambayo atakuwa hana cha kufanya zaidi ya kukubali uovu. Hakuna jaribu au jaribio linaloruhusiwa kumjia ambalo hawezi kulishinda. Mungu aliweka uwezekano mkubwa kiasi kwamba mwanadamu kamwe hahitaji kushindwa katika pambano na Shetani. Shetani ni mwasisi mkuu wa dhambi, lakini bado hiki siyo kisingizio cha mtu yeyote kutenda dhambi, maana kamwe hawezi kuwalazimisha wanadamu kutenda dhambi. Anawajaribu kufanya dhambi na kuifanya dhambi ionekane kuwa ya kuvutia na inayofurahisha, lakini bado anawaachia mapenzi yao ikiwa wataifanya au wataiacha. Mwanadamu ni wakala wa maadili aliye huru kukubali au kukataa. Kufanya mabadiliko ni kazi ambayo wengi hawaikubali. Sio jambo dogo kubadilisha akili ya kidunia ipendavyo kufanya dhambi na kuifanya kuelewa upendo usioelezeka wa Yesu Kristo, mvuto wa neema yake, uzuri wa Mungu, ili kwamba nafsi ijazwe na upendo wa Mungu. Kila kitu kimeandaliwa, kila kitu katika mpango wa Mungu kimepangiliwa ili kwamba mwanadamu asiachwe kwa msukumo yake mwenyewe. Kwa uwezo wake wenye ukomo kuendeleza vita dhidi ya nguvu za giza kwa nguvu zake zenye kikomo, kwa sababu bila shaka angeshindwa kama angeachwa peke yake. Kama wakala wa maadili aliyekombolewa, aliyelipiwa deni kwa gharama ya milele, Mungu anakuita kudai uhuru wako na kutumia nguvu ulizopewa na Mungu kama raia huru wa ufalme wa Mungu. Unapaswa kukataa kuwa katika utawala wa malaika na mamlaka ya mwovu. Hebu kusudi la dhati lisiloweza kubadilika likutawale na udhamirie kwa uwezo na neema ya Mungu kwamba tangu sasa utaishi kwa ajili yake na kwamba hakuna fikira za kidunia zitakazokushawishi kukataa sheria ya Mungu ya amri 10.